Kwa sababu namna ambavyo viongozi pamoja na timu imeamua kuwalea wachezaji, sio tu kwa Selima, tumeshuhudia makosa mengi yakifanywa na hao wachezaji.
Kwa hiyo kina Soa, kina Alassane Kante ni kama wanalelewa na timu zao, ni kama wanabembelezwa fulani kuchukuliwa hatua kutokana na makosa ambayo wanayafanya.
Ni matokeo, ni matokeo ya kuwalea vibaya hao wachezaji, kwa sababu si tumekuwa tukishuhudia hapa, mchezaji anaweza akafanya kosa, kuna kiongozi yuko nyuma yake atamtetea. Unanielewa? Mwisho wa siku business as usual, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nachokiona pale timu zitakapoamua kuwa professional, kwamba bwana sikiliza, tunaweka do's and don't za kwetu ni hizi hapa na tunazisimamia.
Yeah.
Kwani mara ngapi tumeshuhudia wachezaji wanatoroka kambini? Kwani mara ngapi tumeshuhudia mchezaji anagoma anasema mimi siendi mazoezini? Unaelewa?
Au kuchelewa kufika kambini kama ambavyo tulizungumza.
Sasa mtu yeye hiyo ya kwanza, lakini ya pili unapotengeneza kwenye timu matabaka kwamba kuna hawa wachezaji huyu yuko juu, huyu yuko hivi, mwisho wa siku kufanya ya mambo ni kitu cha kawaida, kwa sababu anaona mimi nitafanya, watu watakuja kuni back up, unaelewa? Kwa hiyo sometimes timu zetu nazo pia ziwe wakali. Unasaini mkataba na mchezaji, weka condition kwenye mkataba wake, bwana sikiliza, ukifanya 1 2 3 tutafanya, sisi tutafanya 1 2 3 na kweli tunasimamia.
Tutafanya 1 2 3.
Umechelewa kuja mazoezini, tunakukata milioni.
Unakatwa mshahara.
Umechelewa kuja.